Hujambo mtazamaji na karibu katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala ambayo yanajitokeza sehemu hii ya Afrika Mashariki na vile vile nje ya Afrika au kule nchini Zimbabwe. Kesho ni kesho, manake itajulikana wakati kura zinapigwa katika uchaguzi wa Zimbabwe, uchaguzi ambao safari hii aliyekuwa Rais Robert Mugabe hatawania. Lakini Mugabe ametoa taarifa muda mfupi uliopita na kusema kwamba hataunga mkono Mnangagwa ambaye ndio mwakilishi wa chama chake cha ZANU PF. Ina maana kwamba yule mpinzani wake Bwana Nelson Chamisa huenda akapatapata ridhaa ya watu wa Zimbabwe. Lakini ndio hivyo, hali imekuwa hivyo nchini Zimbabwe ambako kumekuwa na shughuli nyingi za kisiasa na kampeni za mwisho mwisho, na baada ya kesho ikiwa watafikisha ile asilimia inayohitajika, basi hakutakuwa na duru ya pili. Kwa hivyo ni kati ya Emmerson Mnangagwa wa ZANU PF na Nelson Chamisa ambaye ni wa MDC, chama ambacho kimetawala Zimbabwe tangu mwaka 1980. Lakini leo tutajadili swala la wanahabari na habari ghushi. Tutazungumzia swala hilo kwa kina, na leo tutakuwa na wanahabari mbalimbali kujadili swala hilo. Katika studio za Nairobi tunaye Victor Bwire ambaye ni naibu afisa mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini. Karibu sana Victor. Uko salama?
Asante Paul. Nashukuru, niko sawa.
Na vile vile tutavuka mipaka, vile vile tuende kule Ghana ambako tuna Joseph Warungu. Huyu ni mwanahabari bingwa. Jose, hali namna gani? Habari za Ghana?
Salama, nashukuru. Hapa ni joto tu tele.
Jina la huko jipya ni gani?
Asi hapa unaniita Nana Kofi Warungu. Nana maanake ni chifu, Kofi ni mtu ambaye amezaliwa Ijumaa. Sasa nangoja tu kutengea pengine kijiji fulani ambacho pengine nitaweza kukisimamia, sijui kwa nguvu zangu chache za kisiasa.
Naam, asante sana. Tutarudi kwako baadaye. Na Tanzania baadaye tutakuwa na Bwana Balile, huyu ni kaimu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania. Na leo tunazungumzia suala hili la habari ghushi. Je, inakuwa kwaje? Lakini kabla ya kuanza suala hilo, tusikie ndimi za kanda. Huyu ni mwanahabari wa siku nyingi Macharia Gaitho akizungumzia kuhusiana na swala zima la wanahabari na kuwekewa vikwazo vya kisheria. Kisha tuanze mjadala wetu kuhusu habari ghushi na namna zinaathiri taaluma hii ya wanahabari.
If I want to advocate the smoking of bangi, I am free to do so. That does not stop the newspapers from reporting that I advocate the smoking of bangi, even if smoking of bangi is illegal. As simple as that. We are seeing Kenya Film Classification Board coming up with all kinds of banning orders on movies and plays, even parties, on the basis that they are advocating an illegality. It is not illegal to advocate an illegality.
Huyo ni Macharia Gaitho, huyo ni mwanahabari wa siku nyingi, huwa na hoja kalikali na hoja komavu. Leo tunazungumzia swala la habari ghushi. Victor Bwire, hali namna gani?
Salama, nashukuru. Na wewe?
Umewahi tumia habari ghushi mahali ama zimewahi kukushtua?
Mara nyingi, na vile nimekueleza, tuna project ambayo kwa mwaka moja sasa huwa tunashughulikia mambo ya habari ghushi, fake news monitoring and observer. So ni kazi ambayo nashughuliana nayo kila siku mara kwa mara. Hata hivi sasa nimeona mbili tatu.
Naam. Sawa sawa. Wacha tuende Ghana alafu baadaye tutarudi. Bwana Warungu, nimetaka kujua hali nchini Ghana iko vipi? Kuna hizi habari ghushi ambazo zinakuwa kwenye mitandao Na pengine wanahabari wanazichukua na kutumiwa katika vyombo vyao vya habari.
Zipo kwa wingi za hapa ndani ya nchi. Kuna wakati mwingine habari za watu kuuawa, watu ambao bado wako hai. Kuna wakati mwingine watu wamekamatwa kwa makosa ambayo hayajulikani, kumbe hamna kitu kama hicho, na pia habari za kimataifa. Na kwa bahati mbaya waandishi wetu hapa pia nchini Ghana wana tabia hii ya habari kama hizo kuzichukua na kuzikimbiza hewani au kuzichapisha kabla ya kuzihakiki.
Na Bwana Warungu, makosa hapo ni ya nani? Ni ya mwanahabari ama mhariri? Manake wakati mwingine hawa watu wote wanafanya hivyo vitu kwa pamoja. Nani anatakiwa kuchukua jukumu kosa hilo linapotukia?
Mimi nahisi wa kuwajibika zaidi ni mhariri, kwa sababu yeye ndiye nadhani mwamuzi wa mwisho nini hasa ambacho atakikubalia kipite hewani, ambacho kitaweza kuchapishwa. Lakini mwandishi mwenyewe, ripota ambaye anakwenda kukusanya hizi habari au kuziandika, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba hicho anachokiandika ndicho na ni kitu cha kweli. Lakini wakati mwingine unakuta kwamba tatizo linakuwa ni kwamba watu wanakuwa ni wepesi wa kuamini jambo, hasa likiwa kwenye mitandao. Na mimi wakati wote nawakumbusha katika, kwa mfano, chumba cha habari ambacho nakitumikia hapa cha TV3 kwamba hata anachokuambia mama yako mzazi, nadhani usikichukulie tu kwamba ni ukweli, jaribu kuhakiki kweli.
Naam. Naam, asante sana. Wacha nizungumze na Victor Bwire serikali. Victor, nataka kujua unapopata hizi habari, kwa mfano ni gushi, lakini mtu ambaye ameweka hizo habari kwa mtandao ni mtu ambaye ana sifa sana kwa pengine kwa serikali, pengine imekuwa ni ukurasa wa waziri, lakini hizo habari si sahihi, yeye ameambiwa na mtu alafu ameweka, kwa mfano, inakuwaje?
Asante Paul. Kwanza hiyo serikali naiona kwa umbali, mimi si serikali bana.
Naam, lakini hili ni baraza mshahara wako unalipwa na serikali, sio?
Kweli mshahara ni serikali, lakini serikali yenyewe naifanya kuiona kwa TV tu hata mimi. Lakini kando na hayo, kumbuka kwamba walipokuwa wanatoa ile sheria ya Computer and Cybercrime Act,
Naam.
mojawapo ya sababu watu walipinga ule mswada, ile sheria, ni kwamba inaweza kuwa ni habari gushi ambazo zimetolewa na serikali ama waziri. Manake wakati ule ile sheria ikiundwa ilikuwa kwa tu ni wanaona uwezekano mkubwa ni kuwa ni waandishi ama watu wengine ambao wanasambaza habari gushi. Lakini vile umesema kweli, kwa mara kwa mara tumeona hata zile government handles ama nini na nini, CS handles, Twitter handles ikiwa na habari ambazo sio sahihi.
Naam.
Kwa hivyo ndio baadhi ya zile sababu tulisema kwamba ile sheria isiangazie tu waandishi wa habari, manake taabu ya habari gushi si wanahabari pia wamekuwa tu culprits kama mtu yeyote mwingine. Lakini sasa kisheria ama kile professionalism, hatukubali mwandishi kusema kwamba alidanganywa ama alipata habari ambazo si sahihi. Manake ile basic requirement ya mwandishi wa habari ni kuthibitisha habari. Unaweza kupata ndio, na wengi wa waandishi wa habari wanaangalia, yani social media imekuwa ni chanzo kikubwa cha habari na huwezi kuignore, lazima tukitumie kama alternative source.
Naam, naam.
Lakini sasa ukipata pale habari uko na ile wajibu wa professional obligation ya kuthibitisha kwamba zile habari ni sahihi, zina ukweli.
Na kuna wakati kabla ya mahakama ya juu zaidi kutoa uamuzi wa ile kesi ya kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta awamu ya kwanza, kuna watu waliandika kwamba utabiri yani walikisia wakasema kutakuwa majaji wanne wataunga mkono, yani watasema wataharamisha uchaguzi, wawili wapinge, na ikatukia hivyo. Sasa hali kama hiyo inakuwaje? Inatuacha katika hali gani? Maanake kuna watu waliandika na ikatukia. Sasa unatofautishaje hapo?
Asante Paul. Kuna uwezekano mbili tatu. Kwanza kabisa, na ile vile tumeona hivi sasa, hata vile tunavyoongea na wewe, tuko na mjadala na watu wa KWS juu ya zile rhino ambazo zimekufa. Tuko na hizi maskandali nyingi. Cha kwanza kabisa na ujue kwamba nyingi habari ambazo tunasoma huwa ni inside information. Kuna uwezekano kwamba watu wa High Court, I mean wa Supreme Court wenyewe ama wa hizi institutions huwa wanatoa ile habari wenyewe.
Naam.
Kuna hiyo uwezekano kwamba kwa sababu kuna sababu nyingi kwamba utaona zile habari zinatolewa na pengine umewekewa mpaka minutes, mpaka official documents za kuthibitisha kwamba ile kitu ilifanyika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ile inaweza kuwa ni inside information. Kuna saa zingine ni kubashiria tu, kama ile World Cup, ile coincidence. Mtu alisema tu Victor atakuwa KTN na akuwe KTN. Si ati akona habari zingine pengine. Sasa ile pia ni coincidence ambayo pia inakubalika.
Naam.
Lakini kuna saa zingine na mara kwa wingi huwa ni urongo.
Naam.
Manake ukisoma ile historia ya habari ghushi haijaanza leo. Habari ghushi ni habari ambazo zimetengenezwa na mtu kwa nia na madhumuni ya kujifaidisha. Kwa hivyo huwa ni mtu amekaa mahali fulani ambaye mwenyewe ako na ukweli fulani, lakini ataongezea ama abadilishe ile sababu kidogo ndio aweze kujifaidi.
Naam. Naam.
Anajua Paul anafanya KTN, lakini pengine Paul hayuko na bibi watatu.
Naam.
So kuna habari kidogo ambazo ni ukweli unafanya KTN, lakini zile zingine anaongezea si za ukweli. Kwa hivyo ataweka pale aseme sababu 5 juu ya Paul ambazo zitakustaabisha. Sasa wewe si utakuwa na ile nini unataka kujua ni Paul namba 5 itakuwa Ukienda namba 5 unaambiwa namba 2 sasa ndio yenyewe.
Unafika hapo kwa ya tano hakuna kitu.
Unaenda namba 2 hamna chochote. Kwa hivyo lazima pia tujue ile historia ya watu ambao wanasambaza hizi habari ghushi kwamba ni biashara wale wanafanya. Kuna wale ile inaitwa clickbaiting, wanatafuta biashara, wanatafuta biashara kwenye Google na Facebook, manake wako na zile traffic.
Naam.
Kwa hivyo wengi wao wanafanya watapata habari kidogo ambazo ni kweli, wazichanganya na urongo.
Naam.
Sasa jukumu kubwa ni la mwandishi wa habari na pia mhariri kuhakikisha kwamba zile habari ambazo wamepata wawe ni nini wanazithibitisha. Jana nilifurahi sana, kwa mfano tu, juzi nilipata habari kwamba ule former director general wa KWS alitoa barua ama nini na nini kusema nini imefanyika.
KWS.
Sasa nilifurahi kwa sababu nilipoweka ile nanio kwa ile mtandao, nilipata karibu waandishi 10 wakinipigia simu kuthibitisha kwamba is this thing authentic or not, ambayo ndio sasa ile expectation kwa waandishi.
Ni ukweli. Naam, naam.
Na mimi nikafurahi kwamba watu wameanza kuona kwamba usipate tu habari yoyote pale na ukaweza kueneza ama kusambaza.
Lazima uthibitishe.
Kuna ile professional obligation kwamba ile information inaweza kuwa ni tip kweli, lakini wewe uko na wajibu wa kuendeleza na kufafanua na kuweza kupata habari sahihi ndio uweze kuweza kuzitumia.
Naam. Naam, Warungu, wewe umekuwa mwanahabari kwa siku nyingi na vyombo vya kimataifa vya habari vinakutambua kwa jina. Nilitaka kujua kuna hili swala la ushindani kwamba mtu akiwa na habari anataka awe wa kwanza kuwafikishia ama kufikishia umma, na hili ndio tatizo moja ambalo linaleta yani kuhusiana na hili swala la habari ghushi. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo swala la ushindani na hizo habari ghushi?
Ni kweli hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo inachangia sana katika tatizo hili kwamba waandishi tumefunzwa na tunatambua kazi yetu kwamba uwe wa kwanza. Kituo ambacho nakifanya kazi hapa Ghana kinachojulikana kama TV3 kinajisifia kuwa first with the news, kwamba sisi ndio wa kwanza kuwa na ama kuibua habari. Kwa hivyo kwa mwandishi kusema sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuchapisha habari hizi, inakuwa kidogo inakupa sifa fulani, umaarufu fulani na pengine kuwavutia watazamaji na wasikilizaji wengi.
Naam.
Sasa tatizo ni kwamba katika huu ushindani tunapoteza kati ya hatua za kuhakikisha kwamba habari tunazochapisha hewani ama tunazotangaza hewani tumezihakikisha. Na wakati mwingine kwa kweli, ndugu Dabiso, anachokiona hapa ni mimi nahisi mchango mkubwa ni waandishi ambao ni wavivu, tunaita uandishi wa mezani.
Naam.
Mimi ni uandishi naofahamu ni uandishi wa uwanjani, unatoka unakwenda kuzungumza na wananchi wa kawaida kuzitafuta habari.
Naam.
Sasa hawa ni watu ambao wanakaa jikoni, anangoja chakula kimfikie kutoka kule uwanjani.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna hata kule kupiga simu, umesikia fulani kajiuzulu, chukua simu mpigie, aisee, ni kweli kwamba umejiuzulu. Na nikupe mfano mmoja ambao umetokea hapa Ghana wa kushangaza.
Naam.
Serikali zimeanza kutumia habari ghushi kwa faida zao. Serikali ya Ghana juzi kumekuwa na kusomwa bajeti, na siku chache kabla ya kusomwa kwa bajeti, serikali yenyewe sio kutangaza, ilitoa habari tu mtandaoni kwamba tutaongeza kodi ya VAT. Vyombo vyote vingi hapa vikachapisha serikali, wengine mpaka wakaweka ni kwa kiwango gani kodi hii itapandishwa. Aliposimama waziri wa fedha kusoma taarifa yake ya bajeti, alikuwa jamani, nani aliwaambia kwamba tunaongeza kodi?
Naam.
Sisi hakuna kitu kama hizi, ni habari za mitandaoni. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mbinu ya serikali kudadisi wananchi ama kuwapima pengine watapokeaje hizi habari. Walipoona pengine kwamba mjadala utakuwa si mzuri sana, Wakaweza kuzipinga zile. Lakini sasa waandishi kwa sababu ya kutokuwa makini walichapisha kile ambacho wanakisikia.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeweza sasa kuhatarisha na kutumiwa vibaya na hata serikali.
Na kuna hili suala la kisheria, wakati mwingine watu wanapojihusisha na hizi habari kusambaza kwamba umetangaza mtu amefariki na hajafariki, hata kuna wakati mwingine mtu anaweza kuchukulia hatua za kisheria kukupeleka mahakamani. Je, hili limefanyika katika maeneo hayo ama kwingineko ambako umetangamana na habari za namna hii?
Wapo watu ambao wanachukua, hata hapa kuna mwanasiasa Ghana amewahi kuchukua hatua kama hizo, alipohusishwa katika taarifa za aina hiyo, akitajwa kwamba pengine amehusika katika kashfa fulani, na akaweza kuchukua hatua kali dhidi ya gazeti fulani. Tatizo kwamba siku hizi ni habari hizi zinatokea mara kwa mara. Utawashtaki wangapi? Utapeleka vyombo vingapi hewa? Kwa sababu kila siku, na vyombo vingine ni, unajua hata unapomshtaki mtu wa machombo kwa mambo ya aina haya, kitu kimoja unaangalia, je, wana uwezo wa kunilipa ama wa kunifidia? Vyombo hivi havina. Kwa hivyo itakuwa ni kama kuvifilisi. Kwa hivyo mimi nadhani ile sheria bado haitoshi, pengine kujaribu kudhibiti tatizo hili. Bado tuko nalo hapa Afrika na nchi nyingine ambazo tumeweza kufanya kazi.
Na ikiwa mtu anapatikana na hatia hiyo na ametangaza habari gushi, kisha isemekane baadaye ni gushi, chombo cha habari kinatakiwa kifanyaje? Kinatakiwa kijisaishe ama kiendelee tu na mambo yake baadaye?
Sasa utaratibu ni wa aina mbili. Pindi tu unapogundua kwamba habari hizi ni gushi au ni habari sio za kweli, unapaswa kuzisahihisha na kuomba msamaha hapo hapo. Kwa mfano, ukiwa na mtu katika studio, pengine ni mgeni umemleta kuzungumzia kitu fulani na akasema kitu ambacho sicho, wewe kama mtangazaji unamsamahisha, sisi hatuna ukweli na habari hizo unazosema na tunaomba msamaha sana watu ambao umewataja. Kwa hivyo hiyo inakuwa kidogo, kesi hiyo inapofikishwa mahakamani, mahakama kidogo itakuwa ina moyo wa huruma kidogo, kwa sababu ulisahihisha papo hapo bila kungoja pengine faini ambayo utapigwa pale baadaye. Lakini tatizo ni kwamba sisi hatujui kwamba hicho tunachokitangaza ni cha kweli au si cha kweli, kwa sababu kazi yetu hatukuifanya. Tatizo linakuwa ni pale. Kwa hivyo hapa Ghana tumesema kwamba siku nyingi mpaka pale ambapo vyombo vitaanza kuchukuliwa, vyombo vya habari vitaanza kuchukuliwa hatua kali, kufikishwa mahakamani, kufungiwa biashara zake, ndipo waandishi pengine wataweza kusimama na kusema kwamba jamani, hapa tuna tatizo na inabidi pengine tuchukue hatua za kujaribu kuzuia. Kwa hivyo zile sheria bado hazitoshi kukabiliana na tatizo hili.
Na sisi pia
Asante sana Warungu, wacha ni rudi kwa serikali hapa ya Kenya. Victor, unasema nyinyi mligundua?
hata sisi tuligundua na research imefanywa globally. Sheria peke yake haiwezi ku deal na mambo ya habari ghushi.
Naam. Naam.
Na katika reasoning yetu ni kwamba, na iko back na evidence, kwamba sheria kwa mara kwa mara huwa si sheria peke yake, inahitaji ile attitude change katika watu.
Naam.
Itabidi vyombo vya habari pia viinvest katika zile zinaitwa debunking tools za kuwasaidia kuweza kudeal na kama habari ni gushi. Na la tatu mno ambalo pia kwa hivi sasa kama sisi tumeweka maanani sana ni ile inaitwa public literacy. Manake wale ambao wana consume media products, mpaka pia wewe ni watu wameelimika kwamba kujua kwamba hii ni urongo, hii ni ukweli. Haiwezi tu kuwa ni responsibility ya media peke yake, kwa iwe ni inaitwa joint responsibilities, kwa sababu wale media consumers pia lazima ukiambiwa hapa ni NTV na unaona imeandikwa KTN, uwe ni mtu ambao pia unaweza kuona kusema, ah, jamani pale ni KTN naona imeandikwa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo audience literacy pia ni kitu muhimu. Na vile Joseph amesema, sheria pia inahusika, na ukiangalia kwa sita name media houses per each, but inaweza kuambia kwa ukweli kwamba watu wameenda kotini kwa ukubwa na media houses are paying through their noses kwa sababu ya mambo ya watu wanaenda through defamation. One of the media houses last year ililipa 179 million Kenya shillings on defamation. Nyingine imelipa 111 million on defamation. Kwa hivyo ile impact ya habari gushi imekuwa ni heavy. Ni vile tu media houses haziandiki zikisema nimelipa fine hii na hii, lakini I can tell you for free kwamba hii imekuwa ni tatizo kubwa, kando na ile credibility ya waandishi wa habari na kwenda chini kwa sababu ya habari gushi.
Naam.
Itabidi Waandishi wa habari wamakinike kidogo, manake media houses are paying heavy fines kwa sababu ya habari ghushi.
Lakini kwa hilo la habari ghushi kwamba tumezungumzia sana vyombo vya habari, lakini hizi habari ghushi pia zinawekwa na watu tu hawa wana blog kwa mfano, ambao ni wengi pia sana. Sasa hii inatuweka katika nafasi gani? Manake hawa wanakuwa na habari nyingi gushi na watu wanawafuata, wana wafuasi wengi sana. Inakuwaje kuhusiana na swala hilo?
Na ile ukumbuke, Paul, ni kwamba kuna sheria ya defamation. Kuna insult laws ambazo ziko katika sheria yetu. Hatuhitaji sheria nyingine za kuweka. Ilikuwaje hapo kitambo kama hakuna social media, ilikuwaje kama tukipigana katika soko, si kulikuwa na sheria ya kudili na hiyo? Kwa hivyo hivi sasa mtu akikutusi hata kawa ni kwa Facebook ama kwa Twitter, you don't need another law. Kuna sheria za insult laws katika vitabu, I mean, law books za Kenya ambazo unaweza shikwa na upelekwe. Kwa hivi sasa kuna bloggers wengi, ama generally si mabloggers, maanake pia tukisema bloggers huwa tuna discriminate. Ni social media online users. Ni wengi ambao saa zingine wanapata ile sheria iko. Yule ambaye aliweka habari juu ya Ojaamong Busia si alipigwa faini ya milioni 5. Juzi kuna mmoja amepigwa faini sijui ya milioni ngapi. Sasa ile inakwambia kwamba usitusi mtu kwa sababu uko online ukifikiria ati ni media house. Hii mambo ya habari ghushi imeaffect media house equally like any other social media users. Na watu watatumia sheria ya defamation, ya mambo ya insults kukupeleka kotini na utapigwa faini ama utafungwa. Kwa hivyo inabidi umakinike kutumia ile chombo, I mean, social media katika njia ambayo ni responsible use. Social media haiko tu kwamba tuitumie kiholela. Kuna sheria za nchi ambazo zina na kando na hiyo, hata katika ile in-house kampuni ziko na zile HR policies ambazo zinasema employees wetu including journalists watajiassociate hivi ama watafanya kitu fulani ama hawatafanya kitu fulani.
Naam.
Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba watu waweze kutumia social media responsibly, whether wewe ni mwandishi wa habari, wewe ni, ili kwamba tutumie hii social media for the progress and development, si kurudisha watu nyuma na kupigana.
Naam, asante sana. Tunaelekea nchini Tanzania ambako tuna Balile. Huyu ni kaimu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania. Balile, habari za Tanzania? Na msalimu Victor Bwire, manake ameniambia mnajuana. Hali namna gani?
Rafiki yangu sana.
Nashukuru Mungu tunaendelea vyema.
Naam,
Tuko hapa nchini na mambo yanakwenda vizuri tu.
naam, tulikuwa tunajadili suala hili la habari ghushi katika maeneo haya tuliko. Kwa mfano wewe Tanzania, unaweza kutuelezeaje kuhusiana na hilo suala la habari ghushi? Je, limeleta shida katika nchi hiyo? Watu wamefunguliwa mashtaka ikiwa wamehusika, ama inakuwa kwaje?
Hili tatizo la habari za kugushi mwanzoni halikuwa tatizo. Kama nchi hatukuwa na hili tatizo. Tuliamini kwamba kila kitu kilichokuwa kikitokea kwenye vyombo vya habari, wakati ule tuna vyombo vya habari ambavyo mnapenda kuviita vya asili traditional, kwamba magazeti, redio na television, kwamba kila mtu alikuwa akihakikisha kwamba habari anayoichapisha kwenye chombo cha habari ilikuwa ni ya kweli, na jamii haikuwa na wasiwasi kabisa na vyombo vya habari kwa kiwango ambacho hata wakibishana wanafika mahala wanasema ama tumtafute mwalimu au tumtafute mwandishi wa habari aweze kutujuza ni jambo gani ambalo ni sahihi katika hilo wanalobishania.
Naam.
Na mpaka sasa bado ninaweza kusema kwamba waandishi wa habari wa magazeti, wa redio na wa television bado wanayo hiyo heshima katika jamii ya kuaminika, na ndio maana unaweza kukuta watu wanabishana wakasema redio imesema, TV imetangaza, gazeti limeandika. Lakini shida kubwa imekuja sasa kupitia maudhui ya kwenye mtandao, kwenye hii mitandao ya kijamii, ambapo tunajikuta baadhi ya watu na mimi imekuwa ikinipa shida sana, na ndani ya hii miaka miwili ndio hili tatizo limekuwa kubwa sana, kwa maana ya kwamba kwa kawaida asili ya binadamu anapenda mambo ya umbea umbea hivi. Kwa hiyo anapokuwa akikutana na jambo la umbea anajikuta kwamba anafuatilia zaidi kuchimbua, kuchimba, kwenda kuona huu umbea unaelekea wapi, utazaa nini na nini matokeo yake. Lakini kumbe katika kufanya hivyo Anajikuta kwamba anasambaza habari kwa kasi sana. Sasa nimeanza kupata wasiwasi kidogo kwamba kuna mitandao ya kijamii kama YouTube, kama Instagram ambayo inamlipa mwenye account kutokana na idadi ya habari zilizoangaliwa na watazamaji walioangalia.
Naam.
Na kwa sababu binadamu anapenda sana umbea, wakiambiwa kwamba kuna umbea fulani umepita pale, zile click, zile views zinakuwa nyingi.
Naam.
Hawa watu wanaosambaza umbea wanapata pesa nyingi kutokana na umbea, na nadhani sasa hiki ni kichocheo cha watu wengi kuendelea kufanya habari za uzushi katika mitandao ambazo zinawasaidia wao kupata pesa. Kwa mfano, mwaka miwili iliyopita hivi, waziri wa TAMISEMI ilitolewa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba amekamatwa ugoni, amekatwa mikono yote miwili, lakini ndani ya nusu saa akatokea bungeni akinyoosha mikono juu kwamba hajakatwa mikono, lakini kwenye mitandao ya kijamii ilishasambaa sana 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 sana.
Naam.
Sasa nadhani kuna tatizo la kutengeneza pesa hapa kwenye mitandao ya kijamii ndilo linachochea uzushi.
Naam. Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Bwana Balile kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huko Ghana tunaye Bwana Joseph Warungu, mwanahabari bingwa, na hapa Kenya tunaye Bwana Victor Bwire, huyu ni naibu afisa mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya. Tunachukua mapumziko kidogo, lakini baadaye tutasikia sauti za wananchi kuhusiana na suala hili la habari ghushi. Hali kadhalika tutaendelea na mjadala huu, na vile vile Victor Bwire anasema wana kongamano kubwa sana la wanahabari nchini Kenya, atatuambia kuna kwenda kwendaje.